Chia wakavata habari anakuja hata habari shekhe. Haya, kuna baadhi ya dawa nyingine subhanallah, kwa madakika fulani tena kwa kuzungumza wao wenyewe ya kwamba kwa ikipita masaa fulani shekhe ndio inakumaliza kabisa. Hebu angalia hivi sasa shekhe, astaghfirullah, hata ukiangalia katika mawaziri wetu humpati mwenye nekoto siku hizi, humpati mwenye nyele wimbi. Kila umuonaye nyele ehe, mulizipacha kwa eketini na nyele zenu za zichakwi na kunazi, ndizo nyele mulizopewa na Mungu wenu, kwa sababu mkifunguliwa mlango huo mwenda kulibadilisha hata umbile la Mwenyezi Mungu. Ni wangapi hivi sasa kwa kujulikana kwao walikuwa weusi katika wanawake kana makaa, afadhali makaa weusi, lakini hivi sasa kama wazungu. Muliupachaje uzungu huo wanawake? Nini mtachuvua roho zetu? Muliupacha wapi uzungu huu? Ni kwa sababu akwenda kuni. Sasa utaniambia kwamba kwa hapo shetani hakufaulu? Amefaulu kwa maovu. Je, tuseme kwamba kuwa ni usawa? Kwa hivyo hatutaki maneno ya kwamba tusikilize, angalia ndugu zetu mabohora. Mabohora na bohora nini? Sasa ametushinda wale waabudu ng'ombe. Isi atuabudu ng'ombe, isi umwabudu Mungu wa ng'ombe. Hatumwabudu ng'ombe tena. Sisi ng'ombe hunla mpaka tukachazwe na tabibu kwamba kwa ukimla ng'ombe wewe itakuwa homa hazikutoki. Basi tutambia kwa sababu wa masilahi hapa, na dini haitaki wewe ujidhuru hata kwa cha halali, hata kwa jambo ambalo la halali dini haitaki wewe ufanye. Leo wewe huja kutupigia mifano ya umoja wa kibohora na ukaona kwamba kuwa ndio sawa, ndio sawa. Sisi tunaangalia usawa kwa misingi yake. Shetani hapa amewapambia. Ndipo wale wenye kupiga mifano kwa mashia, angalia mashia, mashia wana hiki wana hiki, na wawe watakachokuwa nacho, lakini chochote wakichomiliki si kwa misingi ya kwamba kuwa wako katika usawa. Hatusemi wako katika usawa kwa misingi ya Aisha kuwa nzinifu, ichuzeni na Mungu awachuze. Hatusemi kwamba kuwa wako katika usawa kwa umoja wao kwa Abu Bakar na Omar kuwa mbwa, hatusemi hivyo. Fa aina tadhhabun, nyinyi mwenda wapi jamani? Shetani hupamba, akipamba alilolipamba ukaliona sawa. Wasemaje alokaa kinyumba na mwanamke na alokaa kwa ndoa sahihi nyumbani? Wapi pana yundu kubwa sana? Penye yundu kubwa sana ni pale penye ndoa sahihi, pale pahala ambapo pameozeshwa nikaha sahihi kwa kukamilika masharti yake, hapo ndipo penye mtihani mkubwa sana. Lakini pale pahala ambapo pamekaliwa kinyumba, haki ya Mungu, amani, amani ya kudumu, mwanamke hatemki hata kwa kujitendekeza la kumfanyaje, la kumuudhi yule mume wake wa kinyumba, na mwanamume hivyo hivyo. Angalia hao hao dira zikija, akasema si afadhali sisi twende tukafunge ndoa ya kisawasawa. Siku watakaofunga ndoa, siku ya pili tayari balaa zinafanyaje? Sio mambo yaliyoko katika majumbani. Hii ndizo fitna ambazo ziko, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea wazi. Kwa hivyo tusifiche tukasema ya kwamba usawa ni huu hata kwa wenye itikadi ambazo ni mbovu. Mimi nasaha yangu ninayotoa ni kwa kuwa hawa wanaowafadhilisha hawa, hebu watazame kupitia kwa mainternet, kuangalia yani vile namna mazungumzo yanavyotokea na mihadhara yao na vita vyao wanavyojiandaa kupigana na sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kashfa mineno mizito mizito. Kisha upatikana Muislamu ati kwa sababu ya ulimi tamu kufadhilisha hawa na kulaumu watu ambao akida zao ziko sawa sawa. Ndugu yangu katika imani, zote hizi ni fitna zimetokea kupitia tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutunadia kwamba kwa musishughulishwe na mali yenu wala watoto wenu na kumtaja Mwenyezi Mungu ama na dhikrullah. Mwenye kufanya hivyo watakuwa ni katika wenye kuhasirika. Ama pesa zinavyosurufu mtu na kumtoa mtu katika mkondo wa sawa, tutamaliza kifungu hiki kifupi biidhnillahi alkarim baada jalsati alistirah. Barakallahu li wa lakum bilqurani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wa dhikri alhakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Katika fitna za pesa ni moja kati ya tahadhari ambazo ziko kwenye mujtamai wetu, ya kuwa uzinifu pia umechangiwa sana kupitia kwa hizo pesa. Khiana za wanawake kuhini waume zao, bali waume pia kuhini wanawake zao pia limechangia sana. Na talkhisan naqul, safari ndefu hizi, safari ndefu za kumwata mwanamke maeneo fulani na mume maeneo yake, haya Waislamu watakawaakalie chini hivi sasa. La umeoa mwanamke uko Kenya, wewe uko Uganda, hapo haya mambo yataka sasa yazungumzwe kwa kina sana, kwa sababu khiana ni nyingi sana. Kuna kesi ya mwanamume ambaye anafanya kazi Saudi Arabia. Kuna kesi ya wanamume ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, na nikiitakidi ya kwamba kwa hao ninaozungumza yatabadilishwa, lakini hakuna wasiwasi wote. Mimi nitazungumza lillahi taala, na mtu mwenyewe ayapime. Akiona khairin fa min Allah, akiona kinyume na hayo, wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Aqulu lakum, pana kesi ambao mmoja uko mamlaka anafanya kazi shekhe, baada dhalika tazawaj, ameoa mke wake uko hapa. Kwenye kumuoa kwake, ule kazi anaoifanya, pesa anazozituma kumtumia mwanamke, ndivyo jinsi huyu mwanamke alomweka kibarobaro, amemweka kibarobaro, bonge la ganjo kijibwa hiki. Baada dhalika kazi yake nini? Kazi yake nkulishwa tu pesa za halali kwa yeye kufanya mambo ya haramu. Hayo ni matatizo tunao sisi Waislamu, mwataka muelewe. Khiana hivi sasa imekuwa si lolote si chochote. Sisi tumekaa tumekuwa huocheana tu, licha ya kumuochea mtu amesafiri ameenda kufanya kazi nchi za nje, humuochea mtu ameshika kikapu yuenda hapo Kongowea tu, hajamaliza kuuza nazi zake, hajamaliza kuuza tomato zake, huku ashamaliza nazi, ashamaliza tomato, ashamaliza kila kitu. Hapo kwa hapo sisi huocheana. Nakwambia tuko kwenye wakati wa mtihani mkubwa wa wewe kujiuliza, nani ni muamini? Ni muamini nani? Ndio wakati tulionao. Nani muaminifu kweli? Tamwambia nlindia hii nyumba bwana, kusitoke matatizo, kwa sababu michaa mara huchefuka, na yaweza nchaa ukawa shwari, nchefuzi ni yeye, kwa sababu umempa nafasi kubwa sana. Eleweni wenye safari ya kwamba kuwa khiana ni nyingi, na muda wa mwanamke alopewa kusubiri ni muda mchache sana kwa mujibu wa sharia, ni muda mchache sana. Umar bin al-Khattab alilichelea hili asiwe yeye sababu ya uzinifu. Wanawake wetu shekhe, ni wanawake imani ni ndogo sana, ni wanawake ambao subra kwao ni ndogo sana, ni wanawake wa kuweza kughilibika kidogo, kughilibika kwa kifuko ambacho kimefungwa kwa nidhamu nzuri na ndani hakuna chochote, na ukamuokota. Ndivyo walivyo. Wala msisikie utungu kusema umetupeleka mbali kwa kutudharau. Si madharau, ni kwa sababu ni wapungufu wa dini na ni wapungufu wa akili. Walipoitwa wapungufu wa dini na wapungufu wa akili, wao walichangaza sisi huwatukana, na hamutukanwi. Ndivyo ilivyo, kwa sababu Mtume kaweka wazi mwanamke kuwa mpungufu wa akili ni vipi na kuwa mpungufu wa dini ni vipi. Mpungufu wa dini ni kwa kuwa swala ni dini, swala ni dini, si katika miongoni mwa dini jama. Lakini angalia mwanamke huu kila mwezi anapunguani, kila mwezi ana upungufu, kila mwezi ana upungufu.
Ima siku 8 ama siku 7 ama siku 5, lazima awe